Natumaini wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo inakuwa na princess seam. Tunaposema princess seam tunamaanisha kwamba inakuwa imekatwa kupitia sehemu ya dasi kwenda kwenye kwapa ama begani. Kwa hiyo hapa hichi ni kitambaa chetu ambacho nimekunja mara nne. Kwa hiyo nitakwenda kuweka usawa kama wa 21 hivi. Hapa kiko mara mbili namna hii. Nitakunja hivi tena. Okay, upana ambao nakwenda kutumia hapa nimekunja mara nne. Nitakwenda kutumia upana wa 21.5. Kwa hiyo tutaanza kupima shingo. Tutapima shingo yenye upana wa inchi 3. 3 hapa. Kwani siende siweke zipu, ndio maana sijaachia sehemu ya zipu. Ama nikitaka kuweka nitaweka pembeni. Kwa hiyo hapo nimepima 3, nitashusha tena inchi 3. Kwa hiyo hii ni shingo kwa ajili ya kipande cha nyuma, lakini kwa mbele nitashusha inchi 5. Inchi 5 namna hii. Nitapima bega inchi 8.5. 8.5 iko hapa. Nitashusha nusu inchi. Nitaunganisha kuja sehemu ya bega. Nitapima 8 ambayo ni ya kwapa. Huku pembeni nitapima 8.5. Nitaunganisha mpaka hapa. Baada ya hapo nitapima kifua. Kifua ni 9.5 hapa. Nitaongeza na inchi 1 ya kushonea maeneo haya. Nitatengeneza kwapa yangu namna hii. Nitapima kuja sehemu chini ya ziwa kwenye 13, alafu nitapima kuja kwenye 21, ndio sehemu ambayo nataka ianzie kumwaga. Kifua kinaishia hapa. Nitarudi sehemu ya tumbo. Tumbo ni inchi 8, nitaongeza na inchi 1, nitaweka hapa kwenye 9 kwa sababu nataka iwe pana, yaani mtu yoyote anaweza kuvaa. Kwa hiyo mpaka hapa. Nitarudi huku kwenye hips. Hapa ni juu ya hips hapa kwenye 21. Maki ndio ninapotaka ianze kumwaga. Sitaki kuanzia kumwaga kwenye hips, haiwezi kapendeza. Kwa hiyo hapa nitapima 12 maeneo haya. Kwa kutoka hapa nitakuja niunganishe mpaka hii sehemu. Unaona? Kwa takata huku juu ili tuweze kusogeza huku chini. Baada ya hapa tutasogeza juu namna hiyo. Hapa tulishia ni 21. Tutapima urefu mzima wa gauni yetu, ambapo gauni letu tunakwenda kuweka urefu wa 43 hapa. Tutaweka kwenye 44 na ya kushonea maeneo haya. Kwa hiyo kutoka hapa nitanyosha mstari mpaka kule mwisho ambao utakuwa ni wa kumwaga namna hii mpaka hapo. Huku juu pia nitapanda kama inchi 2.5 hapa. Tena nitapanda inchi 3 maeneo haya ili niweze kushepu vizuri kwa chini namna hii. Lakini pia sitaki mstari uonekane umenyooka namna hiyo. Kwa hiyo nitautengenezea kakupinda fulani namna hiyo. Basi nitamalizia kukata.
Namna hiyo tutatoa hichi kipande kwanza. Tutabaki na hivi vipande vyetu viwili vya gauni. Uvipange vizuri, maana kama unavyoona vina kadri unavyovisogeza vinachana chana. Basi utaangalia katikati ya kwapa. Unaweza ukaangalia katikati ya kwapa au popote pale. Kwa mfano mimi nitashuka kwenye 5 hapa. Alafu nitapima usawa wa dati ambao ni inchi 4. Kwa hiyo kutoka hiyo point nitaunganisha kuja hapa namna hii. Kitambaa kiko kinacheza namna hiyo. Nitashuka kutoka kwenye huu mstari ambao ulikuwa ni chini ya ziwa, nitashuka kama inchi 2.5 hapa. Kwa hiyo hata hiyo sehemu nitapima inchi 4. Kwa nitaendelea nitapima inchi 4 mpaka hapa. Kutoka hapo nitarudi kwa huku chini. Huku chini nitaangalia, nitapima kama inchi 9 au 10 hivi. Nitapima inchi 10. Basi 10 yetu iko hapa. Nitapanda juu ili kuja kuunganisha na hii point. Kwa kutoka kwenye hii point nitakwenda kuunganisha kwenye hiyo 10 kama hivyo nilivyounganisha. Ama naweza nikaamua nikaisanua kidogo, itapita hapo. Kwa hiyo nadhani kwenye 10 nafaa zaidi, huko panapinda zaidi sana, kwa nitarudisha hapa kwenye 10. Nitakwenda kukata basi namna hiyo. Kwa hiyo tumekata hivyo. Nitakwenda kukitoa hichi, nitakiweka pembeni, nitabaki na hivi, ambapo hapa ikumbukwe ndio tulipopima ile 15 yetu inaishia hapa, unaona? Ama unaweza ukarudia kabisa kupima ili kuweza kupata uhakika. Ndio 15 ipo hapa. Kitoe tu hata hiki cha ndani ili ubaki na kimoja uweze kukata comfortable. Basi kipande chetu tukipange vizuri, kiko namna hii. Hapa ndio kwenye 15 yetu hii sehemu. Kwa hiyo nitachukua kipande kingine, kwa mfano haka. Hapa kamekunjwa mara mbili. Nikikunja hivi katakuwa mara 4. Kwa hiyo pana kwa huku chini, ngoja tupime tuone kako na ngapi. Kako na 9. Kwa hiyo utalinganisha vizuri namna hii. Na kutoka kwenye hii point utapiga kama kanchi moja hivi. Ikumbuke hapa. Kwa hiyo kwa huku chini, ngoja nipime upana ambao nitaweka. Nimepunguza kidogo, bado uko vile vile ni inchi 9. Kwa hiyo hapa juu ni inchi 1, nitapima kama inchi 1, na kutoka kwenye hiyo inchi 1 nitakwenda kunyosha mpaka chini. Nitakwenda kunyosha namna hii mpaka hapa. Basi nitakwenda kukata pia namna hii. Kwa hiyo hapa hivi ni vipande viwili, tutakwenda tena kutoa vipande viwili vingine, vinatakiwa viwe vinne. Kwa hiyo hichi kitakaa hapa wakati unashona, kwa mfano wakati unashona hicho kitakaa maeneo hayo namna hii. Alafu baada ya hapo kile cha pembeni pia natakiwa angalie, kwa sababu vina cha pembeni pia kitakuja kikae maeneo hayo. Unaweza kuona ambavyo iko na mwaga. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kukata sasa shingo yetu ya mbele, tukiwa tushaichora hii hapo.
Kwa shingo yetu ya mbele tutaikata namna hiyo. Baada ya hapo, hichi ndio kipande chetu cha mbele. Ikumbuka na cha nyuma kiko hivi hivi, tofauti tu cha mbele shingo imeshuka zaidi na cha nyuma iko juu juu. Kwa hiyo tutakwenda kuchukua vipande vya pembeni, tutakwenda kuunga kuanzia hapa shingoni. Utashona, utashona, utakuja uishie kwenye hii 15, kwenye hii alama, na upande wa pili tutakwenda kufanya hivyo, na vipande vya nyuma pia tutafanya hivyo. Okay wapendwa, nimeshona nikaishia hapo kwa vipande vyote vya nyuma na vya mbele kama nilivyowaambia. Kwa kitakachofuata hapa tutakwenda kuweka hivi. Tutachukua vile vipande vyetu ambavyo tulivikata kwa ajili ya pembeni hapa, tutakwenda kushona kwa hii sehemu. Kwa hiyo utaweka hivi, utashona mpaka mwisho, naona. Baada ya hapo, ngoja tushone kwanza hivi. Basi kama hivi hapa nimeshona mpaka mwisho, naona. Kwa hiyo pako hivi. Kipatacho tena nitakwenda kuchukua hiki kipande, nitakwenda kukishona kwa hapa. Kwa nitapitisha hapa, nitashona mpaka mwisho. Okay wapendwa, nimeunga upande. Kwa kama nilivyounga huu upande namna hii, unaweza kuona huku ndani panavyoonekana, na upande wa pili pia nimeunga hivyo hivyo. Kwa mnaweza kuona kwa ndani palivyo na kwa nje pako hivi. Unaweza kuona gauni yetu ambavyo inamwaga vizuri kabisa. Lakini pia kipande chetu cha nyuma hiki hapa na chenyewe pia nimefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa utakwenda kugeuzia juu, utaunga na pembeni na somo letu litakuwa limekamilika. Asanteni.